Simba kuna kitu. Mashabiki wa Simba wanasema kwamba kuna kitu hakipo sawa kwenye kikosi hicho, hivyo lazima mabadiliko yafanyike. Hatua hiyo imekuja baada ya jana Simba kulazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Mbeya City katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja Sokoine Mbeya. Mzamiru Yassin, kiungo mzawa wa chaguo namba 1 la Juma Mgunda, aliipa Simba bao la utangulizi dakika ya 14 dhidi ya Mbeya City ambao walikuja kusawazisha dakika 79 kupitia kwa Tariki Sefu. Mchezo huo ulikuwa wa matumizi makubwa ya nguvu na akili, ambapo Mbeya City walikuwa wakiliandama lango la Simba kwa kasi, huku beki Joash Onyango, Henock Inonga, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wakiwa na kazi ngumu ya kufanya kuhakikisha Simba hairuhusu bao. Dakika 45 za mwanzo, nyota wa Mbeya City Sixtus Sabilo aliwapa shida Simba, ambapo alifanya majaribio mawili ambayo hayakuleta matunda, akiishiwa kuchezewa faulo na Kapombe dakika 41. Tariki Sefu kabla ya kufunga bao alikosa umakini kumaliza nafasi ambayo alitengenezewa kipindi cha kwanza kwenye mchezo huo. Kipindi cha pili akasawazisha makosa na kufunga bao. Kwa upande wa Simba, John Bocco licha ya kutoa pasi ya bao alikamwa kutumia nafasi ambazo alipata dakika 8 na 34, huku Mzamiru mapema tu dakika 3 akipiga shuti ambalo halikulenga lango. Kona ya Clatous Chama dakika 40 iligotea kwenye kichwa cha kiungo Jonas Mkude ambaye alipiga shuti lililokwenda nje ya lango na kumfanya Lameki Kanyonga kuwa salama. Sare ya jana imeifanya Simba kufikia pointi 28 katika msimamo wa Ligi Kuu Bara baada ya kucheza mechi 13. Ipo nafasi ya tatu nyuma ya vinara Yanga wenye 29 wakicheza mechi 11, huku Azam ikiwa ya pili ikikusanya pointi 29 baada ya mechi 13. Simba imeiachia upenyo Yanga na kuendelea kutanua kileleni. Pia kwa upande wa Mgunda ashusha presha ubingwa Simba. Juma Mgunda, kocha mkuu wa Simba, amesema kwa sasa hakuna sababu ya kuwa na presha kuhusu ubingwa kwani ligi bado inaendelea. Yanga ambao ni mabingwa tetezi wapo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Bara wakiwa na pointi 29 sawa na Azam FC, huku Simba ikiwa na pointi 28. Mgunda alisema anatambua mashabiki wanahitaji kuona timu inashinda, jambo ambalo benchi la ufundi linahitaji kuona haya yakitokea pia. Na nukuu maneno yake, unazungumzia masuala ya ubingwa wa ligi wakati mechi mpaka sasa hazijaisha na kuna michezo inaendelea. Bado tuna malengo ya kutoa ubingwa kwa kuwa tupo kwenye ushindani. Kwa sasa hakuna sababu ya kuwa na hofu na kuangalia nani kafanya nini. Kikubwa ni umakini na kutumia vizuri nafasi ambazo tunazipata. Hapo kila kitu kitakuwa sawa, alisema Mgunda.